Yo, ikiwa ni tarehe 25 ya mwezi wa pili 2020, siku zinazidi kusonga mbele kama ilivyoada ndani ya mastori ya town. Ni mimi Matilda Peter ambaye nakuletea kila siku. And today tuna nini, kuna nini, kitu gani ambacho kime happen? Stick around kuendelea kujua ni vitu gani ambavyo vimeendelea kurun kwenye mitandao ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter na sehemu nyinginezo. Sawa, leo nakuja na msanii mwanadada mzuri kabisa kutokea pande za Kenya, namzungumzia Tanasha Donna. Huyu hapa ameonekana kama ni msanii wa kuchungwa sana mwaka 2020. So bila shaka utakuwa una taarifa kuwa kwa sasa wimbo bora Afrika Mashariki ni Gere unaomilikiwa na mwanamama mrembo Tanasha Donna Oketch akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, msanii mkubwa kabisa kutokea Bongo Tanzania, and everybody knows that. Au sio? Najua hili jina sio geni sana kwako, lakini kwa kuwa moja ya sifa kubwa za binadamu ni kusahau. Sasa mimi ngoja nikukumbushe. Tanasha Donna ndiye mpenzi wa sasa wa nyota wa muziki wa Bongo Fleva na mmiliki wa lebo ya WCB Diamond Platnumz, na tayari wana mtoto mmoja anaitwa Nassibu Abdul Junior. Kilichofanya nimlete Tanasha leo kwenye Kilinge sio kwa sababu ni mpenzi wa star mkubwa kabisa, bali ni kile ambacho amekifanya katika muziki wa Bongo Fleva kwa kipindi kisichozidi miezi mitatu. Kasi kubwa alioanza nayo mwaka katika anga za Bongo Fleva imewashangaza wengi. Kabla hatujazungumzia muziki wake na rekodi zake, ni vyema ningekujuza kwa uchache juu ya wapi alipotoka na alikuwa anafanya nini kabla ya sisi kumjua kama msanii na mpenzi wa Diamond Platnumz. Tanasha ni chotara aliyezaliwa Julai 7 mwaka 1996 na baba Muitaliano pamoja na mama Mkenya. Akiwa na miaka 11 alikwenda kusoma na kuishi Ubelgiji ambapo alisomea mambo ya utalii. Anamudu kuzungumza lugha tano, yani Kiingereza, Kiswahili, Kiholanzi, Kifaransa na Kihispania. Alirejea Kenya akiwa na miaka 20 na akaanza kujihusisha na mitindo, ambapo pia anamiliki kampuni yake ya nywele inayoitwa For Her Luxury Hair. Lakini pia ni mtangazaji ambaye aliwahi kutangaza katika kituo cha radio ambacho kinafahamika kama NRG Radio nchini Kenya. Kwa hapa Tanzania wengi tulimuona kwa mara ya kwanza baada ya kuwa video vixen katika wimbo Wanagharamia ulioimbwa na Alikiba pamoja na Christian Bella. Wimbo ukaja ukazua maneno kwa Kiba kwamba ana date na mrembo huyo, licha kuwa wenyewe walikuja kukanusha hilo. Kabla ya kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz, Tanasha alikuwa anatoka na Mkenya ambaye anafahamika kwa jina la Hunk Nick Mutuma, ambaye pia ni mwigizaji na mtangazaji wa television, lakini pia ni mtu wa mitindo. Mahusiano ambayo yalidumu kwa miezi 6 tu. Hiyo ilikuwa mwaka 2017. Ilipofika April ndipo zikavuja taarifa kuwa anatoka na msanii nguli Diamond Platnumz, mapenzi ambayo yamezaa matunda ya kupata mtoto pamoja. Aliingiaje kwenye muziki? Kama ilivyokuwa Lulu Diva, Gigy Money, Amber Lulu na wengine wengi kutoka Bongo Tanzania, ambapo walianza kwenye uvideo vixen. Tanasha anasema hivi: nilipenda sana muziki tangu nikiwa mdogo, ndiyo maana ikaja kuwa rahisi kwangu kutokea kwenye video za watu nikiwa kama video vixen. Lakini pia nilijiona nina kipaji cha kweli, ndiyo maana nikaanza kufanya muziki baada ya kupata support kutoka kwa Diamond Platnumz. Aingia mzima mzima kwenye game bila kuangalia chochote. Tanasha ni mmoja wa wasanii ambao wanajua kuzitumia fursa vizuri. Alipoona kwamba yuko na star wa muziki Bongo pamoja na Afrika, huku penzi lao likaitika mjini, akaamua kuachia ngoma yake ya kwanza inayofahamika kama Radio akiwa amemshirikisha Baraka Jacuz. Ngoma ilitoka Aprili 29 mwaka 2019 na ikafanya vizuri sana, ikagonga views na kutazamwa na watu zaidi ya milioni 1. Hakukaa kizembe mwanadada huyo, miezi mitatu baadaye akatoa ngoma nyingine ambayo inafahamika kama Na Easy iliyotoka Julai 10 mwaka 2019.
Ambapo hadi sasa imegonga views zaidi ya 800,000 YouTube. Baada ya hapo akatia nukta kwa sababu ya ishu zake za uzazi, ama ni vipi? Kwa kuwa wakati ana shoot wimbo wa Naiz alikuwa tayari ni mjamzito. Alianza 2020 kwa kishindo kikubwa baada ya kuona sasa mwanae amenyanyuka kidogo, akaamua kuingia studio faster kabla hatujakaa sawa hivi. Januari 13 akatupa zawadi nyingine ya Love akiwa amemshirikisha mkali Mbosso kutokea WCB. Hapa kidogo watu wakaanza kuwa makini na yeye na kuona kama vile ana kitu cha utofauti. Ikiwa ni wimbo wake wa tatu kutoka, ukafanikiwa kukaa kwenye trending na maanisha chati kwa siku kadhaa, ambapo hadi sasa umegonga zaidi ya views milioni 2,700,000. Au vipi? Baada ya hapo akadondosha extend play na maanisha EP inafahamika kama Donatella. Wakati watu bado akiwa hawajakaa vizuri, Tanasha akaamua kutoa nyimbo nyingine nyingi, wakati moja extended play EP iliyotajwa kama Donatella, uzinduzi ambao ulifanyika nchini Kenya. Akatumalizia na ngoma inafahamika kama Gere ambapo inapatikana katika hiyo EP. Unaweza ukasema kama vile ana sifa hivi baada ya kuona kama vile EP yake inasuasua huko mtandaoni, ndipo akaamua kuunganisha nguvu na baba mtoto wake na kutoa ngoma ya Gere, au vipi? So Gere ndio ngoma namba 1 kwa sasa, ikiwa imetoka February 19 hadi sasa ipo namba 1 kwa kutrendi katika nchi karibia zote za Afrika Mashariki. Uwepo wa Diamond ni moja ya vitu ambavyo vimeipa ukubwa ngoma hiyo sana sana. Hadi kufikia jana Jumapili, video ilikuwa imetazamwa na zaidi ya watu milioni 2,800,000 na ikiwa bado ipo kwenye trend, mashairi matamu, chupa kali, melody kali zaidi, hadi Tanasha akituonyesha uwezo wake wa kucheza na sauti, au vipi? Na amefanikiwa kuweka rekodi ya Afrika. Pia Tanasha ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza wa kike kutoka Afrika kufikisha views milioni 1 YouTube, ikiwa video yake. Tanasha ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza wa kike kutoka Afrika kufikisha views milioni 1 YouTube, ikiwa video yake haikumaliza hata siku moja. Tangu Gere ilipotoka February 19 ilichukua takriban saa 14 peke yake hadi kufikisha watazamaji milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube na kumfanya Tanasha aweke rekodi kubwa katika muziki wake, au sio? Anabebwa na Diamond ama ni vipi? Kwa haraka haraka jibu litakuwa ni ndio, kwa sababu anabebwa na Diamond, lakini hawezi kubebwa kama atakuwa hana kipaji cha kuimba, au sio? Wote tumemsikia na tumeona kwamba anachokifanya ni anajua kuimba na hata pia sauti yake ipo. Hicho ndio kitu ambacho kimeonekana kwa mwanadada Tanasha Donna na vitu ambavyo ameendelea kuvifanya kwenye muziki wake. Hiyo ndio ilikuwa story ya leo kupitia Mastori ya Town, na mimi ni Matilda Peter ambaye nakusogezea hapo kwenye Instagram yangu, I go by the name Tilda Mohit. Tuendelee kusubscribe kuweza kupata vitu vingine vingi, au vipi? Drop comment yako hapo, then we'll be right back.
Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationari. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.